Nataka kuniua. Hawajui kwa mimi ni nani. Sasa basi nitawaonesha moja baada ya mwingine.
Ah, Mzee Nyoka.
Ah, ni wewe?
Mimi bwana.
Safi sana. Niambie.
Poa bwana, vipi?
Mama zuri.
Nashukuru.
Karibu.
Mzee Nyoka.
Niambie bwana.
Vipi bwana, mbona mimi kuna kitu chanitatiza? Ule kijana nilikuletea ile siku.
Ah, yule kijana yule mfupi yule.
Ehe, huyo huyo.
Na nini tena?
Mimi nilikutana naye juzi, akanambia mbona yule kijana amemuona? Kakamuonya.
Hili swala lisikutatize.
Mbona sasa mzee mwenzangu uliamua kufanya hivyo huku niambia?
Ah, wajua ni hivi bwana. Mimi siko na sababu kubwa ya kumwangamiza yule kijana. Mimi na wewe ni wachawi.
Ukweli?
Na yule kijana naye pia bado ni mchawi, yule mtoto mdogo kama mnavyosema. Sasa sioni kama itakuwa kuna faida yoyote tumuue mchawi mwenzetu, na kulingana na venye mimi najua hakuna mtu yoyote ambaye tutampatia adhabu mimi na wewe kama hajatukosea. Ni kweli ama urongo? Kwa hiyo wale lazima kuna kitu ambacho walimfanyia yule mtoto.
Ukweli kabisa.
Sisi ni lazima tumsaidie yule kijana, na isitoshe pia alilalamika sana. Sasa yule mtoto ni kama yuko harakati ya kulipiza kisasi.
Lakini hata kama mzee Nyoka, hivi watarajia yule kijana ataniambia nini mimi?
Hapana, kuna kitu wewe huelewi. Mimi nataka nikufahamishe. Lakini kwa kweli mimi nilimwonea huruma sana. Yule kijana yuko na historia kubwa sana.
Basi hata kama hukumwangamiza, ungemwambia asijitokeze tokeze akaonekana. Leo hii wewe hukuenda kule kumwangamiza, watatafuta mwingine wale, wakitafuta mwingine wakimpata, alafu wakienda kule kumwangamiza yule kijana.
Ni kweli mimi nilimueleza yule kijana na nikamwambia mimi nafanya haya yote ili mradi tu wewe wale wasikudhuru, jaribu kujificha. Na yule kijana yafanya yale yote na sababu.
Sababu gani hiyo?
Vipi mzee, mbona ingia kwenye ngome yangu bila idhini yangu?
Ah, kumbe ni kijana mdogo kama alivyosema. Na wala sina nia mbaya na wewe.
Sasa una nia gani na mimi?
Nimekuja kwa ajili ya wale vijana ambao walikuwa wanataka kukuangamiza.
Tafadhali naomba usiniue.
Wala sina haja ya kukuua. Na kama ningelikuwa niko na lazima kukuua, basi sasa ingelikuwa nishakufanya marehemu kitambo.
Tafadhali naomba usiniangamize. Maana sifanyi hivi kupenda kwangu.
Sasa haya yote wayafanya kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kisasi cha urithi.
Kisasi cha urithi?
Ndiyo, wazazi wangu waling'oa na wachawi wenzao. Ndio babu yangu akanambia nilipize kisasi. Ndio akanirithisha mikoba ya kichawi.
Sasa basi,
Ndiyo.
umefanya vizuri sana kuniambia ukweli. Kwa hiyo unafanya haya yote kwa malengo yako.
Ndiyo, sio kupenda kwangu.
Nitakulinda kwa ubaya wowote wa aina yoyote. Nitahakikisha utakuwa tu salama. Lakini basi ningelikuomba ukae mbali na wale vijana. Kwa wale ambao wamenituma, nataka uniwekee ushahidi, unipe kitu chochote ambacho Nitawajulisha wale vijana kwamba wewe nimekuangamiza.
Tafadhali naomba usiniue mpaka nimalize hichi kisasi. Naahidi sitadhuru mtu yoyote tena. Mimi nitakuletea nguo ambazo ulizivaa wakati ule unataka kuniua.
Sasa basi, acha niwafungulie. Sasa kwa kweli, kama ingelikuwa ni wewe ungetumia njia gani?
Basi kama ni hivyo, ana haki ya kulipiza kisasi.
Yuko na haki. Na pia isitoshe, yule ni mchawi kama mimi na wewe. Kwenye uchawi hakuna ukubwa wala udogo, wachawi wote wako sawa.
Lakini nikipenda kukwambia hivi, mwambie kijana aache tabia ya kujitokeza. Huo mtoto mwenye namuita kijana, mtoto maanake ni mdogo sana. Hiyo tabia yake ya kujitokeza tokeza, mwambie achane nayo.
Kwa hiyo mimi kama mimi nilichukua hili jukumu la kumlinda ule mtoto asidhurike na mtu yoyote yule wa aina yoyote, na hakuna mtu hata mmoja ambaye atamdhuru kwa lolote ama chochote. Mimi nakuahidi kwa hili.
Na nikipenda kukwambia hivi, ukimuona tena muonye, ama sivyo mimi naenda. Tuonana mzee.
Sawa, mimi niko
Sawa.
Shikamoo.
maraba. Jambo,
Sijambo, sijui nyinyi. Mimi hapa nimetoka huko kote, nimekuja hapa kwako. Mimi nina tatizo.
una shida gani?
Mimi nina rafiki yangu mpenzi, yani kipenzi, Alikuja tu juzi, na mimi juzi natoka hivi ndani, ile tumeachana, ameenda kwao, nimeingia zangu ndani, kutoka nje namuona yani yuko kwenye hali nyingine, hata haielezeki, yani yuko kama vile mental. Unajua mental, nyote zatoka,
Kwa hiyo umekuja kwangu nataka niufanyeje?
yani sijui utanisaidia vipi, lakini mimi nimeulizia nikaambiwa nije kwako ndo nitapata msaada.
Wewe ni msaada gani wautaka kutoka kwangu?
Yaani mimi unisaidie tu yule rafiki yangu apone, arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Wajua kuna vitu vingine naweza saidia, lakini kuna vingine huwa siwezi saidia. Hivi nikuulize, wewe wajua chanzo ambacho kilimfanya mpaka akawa hali ile?
Mimi sijui
Hujui. Sasa kama hujui chanzo, usitake kujua na usijaribu kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Ni sawa?
kwa nini
Kuna vita vingine huwa ni vita vya kujitakia. Kwa hiyo sioni kama kuna lazima kwamba mpaka uje kwangu mimi nitoe msaada wakati mtu mwenyewe ule ni mwiba wa kujitakia.
vita, sijakuelewa hapo.
Hujanielewa? Najaribu kusema hivi. Usiingililie vita ambavyo havikuhusu, la sivyo utakuwa kama yeye vile ambavyo yuko. Kama hujui kilichomkuta ni kitu gani, basi.
Aya, ni basi. Wazee wengine wachawi alafu
Umesemaje?